Mbalimbali kwa vijana wetu. Sasa vijana hao tunatarajia waweze kujiunga na masomo ya kidato cha tano ama wengine kwenda katika vyuo mbalimbali vya ufundi kutokana na ufaulu wao. Sasa uzoefu umetupa kwamba miaka mingi ya nyuma iliyopita wanafunzi walikuwa wakifanya mitihani yao na kujaza self form zao, na baada ya matokeo yakishatoka, sasa mwanafunzi inabidi aende kujiunga kutokana na ile taasisi aliyoichagua wakati alipokuwa shuleni. Sasa hii imejitokeza wakati mwingine kuna changamoto kubwa sana. Mwanafunzi singine alikuwa anafikiri kwamba ataenda kusoma PCB ama HGK, lakini baada ya kufanya mitihani matokeo yanakuwa yametoka singine tofauti. Ama mwanafunzi inawezekana akawa amebadilisha malengo yake ya kusoma kitu fulani. Sasa hii ilikuwa inatokea changamoto kubwa kwa baadhi ya wanafunzi, na hata wengine singine zile taasisi walizochagua katika ufaulu wake inawezekana zote zimekataa. Jambo hili lilikuta wanafunzi wakati mwingine aidha wanaenda kusoma tahasusi ambazo hawakuzitarajia, ama singine anakosa nafasi kwa sababu katika chaguo lake masomo yake hayakufanya vizuri. Ndio maana ofisi ya TAMISEMI iliamua kuja na mfumo wa kuwezesha wanafunzi waweze kuchagua taasisi zao mara baada ya matokeo ya mitihani kutangazwa na NECTA. Na hili ni washukuru sana wataalamu wangu kutoka ofisi TAMISEMI kwa kuandaa mfumo wa online ambao sasa wanafunzi wanajaza, ambao tulianza mfumo huo tokea mwaka jana, wanajaza kufanya machaguo yao kwa lengo kwamba hili ndiyo taasisi naenda kwenda kusoma katika kidato cha tano au kozi mbalimbali. Sasa mwaka huu tena ni mwaka wa pili. Lengo letu ni kwamba tuko katika mchakato toka matokeo yalivyotoka, tuko katika mchakato wa kufanya maandalizi ya selection. Lakini kabla mchakato huo haujakamilika, tumetoa fursa kwa wanafunzi sasa kuweza kujaza ama kuchagua taasisi wanatakiwa kwenda kuzisoma katika kidato cha tano kwa kujaza online katika mfumo wetu ambao unaitwa selfform.tamisemi.go.tz. Eneo hili mwanafunzi anapaswa kujaza namba yake ya mtihani, lakini baadaye taarifa zingine ataulizwa kwa mujibu wa mfumo utavyojieleza. Sasa tunataka katika eneo hili sasa wanafunzi wachukue fursa hii ambao mchakato huu unaanza leo tarehe 25 mwezi wa 3 2020 mpaka tarehe 19 mwezi wa 4 2020. Kipindi hichi kilichotolewa ni kipindi muafaka kwa wanafunzi wote wale ambao wanataka kujaza taarifa zao, kubadilisha taarifa zao, waweze kutumia mfumo sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachagua taasisi zao kama walivyopanga wenyewe. Na hili ikitokea kwamba katika kipindi hichi chote kimepita mtu hajabadilisha taasisi yake katika mfumo, maana yake tutajua kwamba chaguo lake lile aliloliweka mwanzo ndilo hilo ambalo yeye amelipendekeza zaidi. Na baada ya hapo hatutaki tena kuona malalamiko ya aina mbalimbali. Mara baada ya mfumo huu tuliotoa au fursa tulioitoa hii, watu kubadilisha taasisi zao ama kujaza taasisi zao wanazotaka kwenda kuzisoma, then baadaye sasa tunaenda kufanya selection. Mtu ama mzazi anakuja analalamika kwamba nataka mwanafunzi wangu au mtoto wangu combination hii au taasisi hii siipendi zaidi, aende akasome taasisi nyingine. Hii ni fursa pekee ambayo tumeitoa, ambao kwa wanafunzi wao wenyewe ama kwa kushauriana na wazazi wao kutokana na ufaulu wao walioupata katika masomo baada ya NECTA kutangaza matokeo ya mitihani, waende wakatumia fursa hiyo vizuri kuhakikisha kwamba wanabadilisha au kuchagua kozi anayoitaka kwenda kuisoma. Imani yangu hii ni fursa ya pekee ambayo kihistoria haijawahi kutokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka jana lilikuwa mwaka wa kwanza ambao ulikuwa ni mwaka wa kujifunza. Mwaka huu sasa ni mwaka ambao tuna imani kwamba Watanzania wengi watakuwa wamepata uzoefu katika kuona kwamba ofisi ya TAMISEMI ama serikali kwa ujumla imetoa fursa ya kuwawezesha watu waweze kujaza taasisi kwa kadiri ufaulu wao ulivyojitokeza. Baada ya hapo sasa hakutokuwepo na mabadiliko lolote tahasusi ama kozi ya mtu ambaye anataka kusoma au fani mtu anataka kuisoma Baada ya tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 2019, mwaka 2020. Sasa niwatake wanafunzi wote waliokuwa maeneo mbalimbali, na kwa sababu mfumo huu tumeurahisisha, tumeweka katika mfumo wa kitehama. Sasa mtu kokote alipo aweze kushiriki. Ukichukua simu zako za kawaida au katika kompyuta kawaida, unaweza ukajaza taarifa zako zote na kubadilisha taasisi yako kwa vile unavyotaka wewe kutokana na ufaulu wako. Niwashukuru sana wataalamu wote kutoka ofisi ya TAMISEMI. Nikushukuru sana naibu katibu mkuu na shughuli ya swala la elimu na mkurugenzi wetu wa elimu TAMISEMI na wataalamu wote ambao mmefanya kazi kubwa sana ya kuandaa taratibu hizi ambazo lengo lake kubwa sana kuwasaidia vijana wetu wa Kitanzania. Asante sana kunisema kwamba huu ni mwaka wa pili tunafanya hili zoezi. Tulianza tukia mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tumepata uzoefu zaidi, na ofisi ya TAMISEMI ni ofisi ya kimifumo. Tukizungumzia mambo ya Epica, mambo ya kila mfumo wa FAS na kila kitu iko TAMISEMI. Kwa hiyo timu yetu sisi imejiandaa vizuri kwa changamoto yoyote la kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaweza kushiriki vizuri katika mfumo. Manake hata selection yenyewe hatufanyi manual hapa. Selection tunafanya electronically. Kwa hiyo mtu ana nani, na ndio maana mtu mwingine anasema nataka mwanangu aende Eriboro, lakini mfumo wenyewe ndio utakuchagua kwa ofisi TAMISEMI, utakuchagua ukupeleke wapi kutokana na ufaulu wako uliokuwa nao. Kwa hiyo katika swala zima la kwamba changamoto ya kimfumo tumejiandaa tayari katika hilo kuhakikisha kwamba backup system zote, kama kuna changamoto yote tutafanya kwa haraka. Watu wetu wa TEHAMA wako vizuri zaidi, wamejipanga kuhakikisha ile kazi inaenda vizuri. Yeah. Kuna division 1 mpaka division 3 ambao hao ni potential candidates ambao tayari wana sifa hizo, wako karibu ni 135,301 ambao tunajua kwamba hao wale ambao watataka kubadilisha taasisi zao watashiriki katika zoezi hilo.